Ukizungumzia msanii Alikiba, ukiitoa lebo yake ya Kings Music ambayo imeanza kufanya kazi muda si mrefu, lakini tukianza na mwenyewe Alikiba. Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao wanalinda sana masuala ya kifamilia au masuala ya yeye kama yeye Alikiba, lakini kuweka pembeni na masuala yake ya kimuziki, na ndio maana huyu msanii yeye yuko tofauti sana na wasanii wengine wa Bongo ambao wanaishi kwa kiki. Alikiba yeye anatambulishwa na mziki wake tofauti na wasanii wengine ambao wanaishi kwa kiki, kuandaa kiki ili aweze kuhit kwa muda fulani alafu achie wimbo. Tofauti kabisa na yeye. Yeye mziki wake ndio unaomtambulisha katika kulingana na mafansi wake. Anaachia ngoma, ngoma ikitembea ndipo yeye anazungumziwa vizuri sana, lakini tofauti na wengine. Alikiba pia ikumbukwe ni mtu msiri sana, ni mtu wa kuweka mambo yake private sana, na hata privacy zake apendagi kabisa kuziweka wazi. Sasa hivi karibuni amekuwa na skendo moja kubwa sana ambayo imemuendesha kwa muda mrefu sana mpaka ameamua kwenda kwenye kituo cha radio cha Clouds Media, Clouds FM, ambapo aliweza kuzungumzia mengi sana, ambapo alikuwa kwenye kipindi cha Ara za Roho. Katika kipindi cha Ara za Roho kinachoendeshwa na mtangazaji Diva. Diva ameweza kumuuliza maswali mengi sana kuhusiana na yeye mwenyewe Alikiba, kuhusiana na ndoa yake ambayo alifunga kama mwaka mmoja au miwili imepita toka amefunga hiyo ndoa. Amekuwa na skendo sasa hivi zito sana kwamba Alikiba amebeba familia yote ya kwake, anaishi nayo katika nyumba ambayo anaishi yeye pamoja na mke wake. Alikiba pia amechukua wasanii wote wa Kings Music, anaishi nao katika hiyo nyumba ambayo yuko na mke wake. Sasa maswali mengi sana yametokea na maneno mengi sana yametokea kuhusiana na yeye na mke wake kwamba amemtwanga taraka tatu na hayupo kabisa mke wake, wameachana, kilichobaki ni kulea mwanao tu ambaye ni mke ambaye amezaa pamoja na mke wake huyo Bi Amina. Lakini Alikiba hakuishia hapo, ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na hii skendo ambayo ipo imemwandama yeye, kwa sababu maneno mengi ambayo yamemwandama kwamba Alikiba familia yake yote iko mahali pale na wasanii wa Kings Music wako pale. Sasa akaweza kufunguka haya kupitia Ara za Roho katika kipindi ambacho kinaendeshwa na Diva. Akasema taarifa za kwamba mke wangu hapendi ndugu zangu si za kweli. Maisha yangu anayajua cause nimeishi naye kwa muda wa miaka 3 kabla ya ndoa. Sijapendezwa kabisa na watu wanaosema mke wangu mshirikina, yote ya uongo. Alikiba aliweza kuongea hayo kwa sababu kumekuwa na maneno mengi ambayo yanasemekana kwamba huyu bidada ni mshirikina, ameweza kumloga mtoto wake, mtoto Alikiba ambaye aliumwa kipindi fulani hapo katikati, kwamba huyu mwanadada ndiye aliyesababisha amloge, kitu ambacho Alikiba amekikanusha. Sasa hakuishia hapo, akasema tena, mama yangu ndio msuluhishi mkuu, ikitokea mimi na mke wangu tuna ugomvi, sijapenda watu waliojaribu kumkosea adabu mama yangu. Tuwaheshimu mama zetu, hata mke wangu ni mama, heshima kwa akina mama wote. Hiyo ni maneno ambayo aliweza kuongea Alikiba. Alikiba ameweza kufunguka mengi sana, lakini pia hakuweza kuishia hapo. Aliweza kusema pia katika hicho hicho kipindi cha Clouds FM akasema, wasanii wangu wa Kings Music wana nyumba yao, niliwanunulia maeneo ya karibu kabisa na kwangu Tabata. Wakija kwangu ni kunisalimia au kuja kurekodi. Vijana hawa ni kama watoto wangu. Kuna muda nakaa nyumbani na wamisi na nawaita, wanakuja nakaa nao, tunapiga story na kutengeneza mziki, lakini hawajawahi kuingilia privacy yangu na mama Kean. Kuna muda na wanaweza wasionekane nyumbani kwa muda mrefu tu. Aliongea hayo Alikiba katika kipindi cha Ara za Roho. Sasa haya yote ni maneno na mengi tu ambayo anazungumziwa kwamba wasanii wa Kings Music wote wamehamia kwenye nyumba ya Alikiba. Hakuweza kuishia hapo, lakini pia akafunguka maneno akasema amekiri wana matatizo ya hapa na pale, ila Hajampa talaka mkewe. Pia kama kijana wa Kiislamu, dini inaruhusu kuwa na wake wanne, ni sawa na ana haki hiyo. Watu waheshimu ndoa za watu, sababu haya maneno labda ndiyo yanaharibu zaidi ndoa yake, na waache kumpaka mke wake ubaya na mambo ya ushirikina. Pia Alikiba amesema alimpeleka mkewe Mombasa wakati alipoenda on Euro tour, na ili kumfanya asiwe bored nyumbani alimshauri arudi kazini na atumie elimu yake katika kujiletea maendeleo. Kuhusu ishu ya kupigana vibao ni ishu ya uongo. Kwa hiyo hayo maneno yote aliweza kufunguka Alikiba kwa sababu ya zile yale maneno ambayo yalikuwa yanaendelea huku chini kwamba yeye ameweza kumpiga, amempiga au amempa taraka. Sasa watu wakahoji kwamba yawezekana basi Alikiba anataka kuoa mke mwingine mbali na Amina ambaye ndio mke wake kwa sasa. Sasa yakafunguka hayo, watu wanaweza kahoji kuhusiana na hiyo issue kwamba yawezekana basi Alikiba bidada kaondoka kwa sababu Alikiba anataka kumpa taraka au kuna issue nyingine zaidi ya hiyo. Sasa Alikiba ameweza kufunguka hayo yote kupitia kwenye kipindi cha Ala za Roho. Mtazamaji, haya maneno yamenaisi kabisa yamemuumiza Alikiba mpaka kuweza kuzungumzia kwenye kipindi au kwenye media kama hivyo. Ni kitu ambacho ni kizito sana kwake, inawezekana kimempeni, na ndio maana ameweza kuzungumza mengi na kufanya mahojiano kwenye kipindi cha Ala za Roho. Mtazamaji, unaweza ukatoa comment zako hapo na ukaeleza nini ambacho unahisi wewe kinaweza kikawa sawa au si sawa kwa Alikiba, vile wanavyosema watu kumpa taraka. Amefunguka mengi sana, ameongea mengi sana. Sijajua kwa upande wako wewe unazungumziaje au unalichukuliaje hili swala la yeye Alikiba kutengana kwa muda sasa pamoja na mke wake. Yeye amekataa, hajampa taraka, lakini pembeni watu wanazungumza akampa talaka. Sijajua kwa upande wako wewe unazungumziaje kuhusu hili ili mtazamaji. Kiukweli ameweza kufunguka mengi kuhusiana na hayo yote. Hivi ikitokea labda wewe mke wako umemuoa mke wako akakutana na familia yako nzima, labda familia si ya mtu mmoja, kuna watu, kuna mama, kuna wadogo zako, kuna ndugu zako wengine, wote unakaa nao, inakuwa kama vile kuna watu familia ya watu 10 kwa pamoja, alafu ukiongezea na wasanii wengine hao ambao ni Kings Music, ni lebo, wametoka kwenye lebo ya Kings Music ambao iko nao chini, wako chini yake, wapo wote wanakuja hapo. Ina maana Bi Amina akitaka kufanya shughuli yoyote ya chakula na vitu vingine vyote anaandaa kama ya watu zaidi ya watu 10. Hiki kitu mimi binafsi mwenyewe kama ingekuwa ni maneno ya kweli, sidhani kama ingekuwa ni sahihi kwa mke wake kufanyiwa kitu kama hiki. Basi hata kama ni mwanaume huwezi ukafanya kitu kama hiki kumletea familia kubwa. Bora wangekuwa ni watoto wako. Kama ni watoto wako utasema okay fine, hawa watoto nitawapeleka wapi? Lakini ndugu, na hakika ndugu ana nyumba zao na wana sehemu zingine za kwao za kuishi, kwa sababu kipindi haupo wewe walikuwa wanaishi sehemu nyingine. Sasa kwa hili swala ambalo limeweza kuendelea, kama ingekuwa ni kweli sasa, ingekuwa ni kweli basi ni tatizo kubwa sana ambalo lilikuwepo kwa Alikiba, lakini yeye kaliweka sawa na amekana kabisa hayo maneno kwamba Kings Music wana nyumba yao, tofauti na kipindi cha nyuma ilivyokuwa inasemekana kwamba hawa watu wako wanaishi katika hiyo nyumba ya Alikiba, kwa sababu nyumba ya Alikiba ni kubwa sana ambayo iko Tabata, kubwa mno, ambayo hawa watu wanaweza kukaa pamoja na wakaendeleza maisha yao. Lakini tofauti ni kwamba huyu ni mke wake na hao hawahusiani na yeye, hata kama ingekuwa ni jumba likubwa kiasi gani, lina vyumba hata 100 ndani, lakini kukaa na familia kama hiyo ya watu wengi kwenye nyumba moja, alafu si kwamba labda ni watoto wa Alikiba, hapana, ni kitu kingine kabisa ambacho kingeweza kuleta utata mzito sana sana, na ndio maana yaliweza kuibuka hayo maneno mengi. Mtazamaji, binafsi kwenye swala la mziki wake Alikiba yuko vizuri. Unaweza ukatoa maoni yako hapo kwenye ukurasa wa comment na ukatuambia wewe kuhusiana na issue nzima ambayo imetokea. Tuambie una mtazamo gani katika hili swala ambalo linaendelea kuhusiana na yeye na Alikiba na familia yake. Nini kifanyike labda, nini kuaminisha umma? Au tayari Alikiba kaaminisha umma kwamba yeye hajampa talaka na hajawahi kumpiga mke wake, lakini maneno pembeni yapo mengi kwamba ni mchawi, mshirikina, ameweza kumloga mwanae na ugomvi pamoja na mama yake, vitu kama hivyo, na ndugu zake hawaelewani.
Yameongeleka mengi sana ambayo mengine ni ajabu, mengine si rahisi kuyazungumza kwa rahisi urahisi kama hivi inavyozungumzwa, lakini yeye mwenyewe ameweza kukiri kwamba hajampa talaka na hajampiga mke wake. Basi toa maoni yako kupitia ukurasa wa comment hapo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Amsadat, na tukutane tena kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe.